Hivi sasa ni saa 6:01. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Asma Ahmed na kwanza ni muhtasari wake. Serikali imeshauriwa kuchukua hatua za haraka kuhakikisha upatikanaji wa mtandao wa internet wenye nguvu na wa kutosha hapa nchini. Kaya 73 zimeathirika na upepo mkali katika kijiji cha Kimbungu A, kata ya Katoke, wilayani Muleba mkoani Kagera. Na Marekani wajiandaa kumchagua rais mpya katika uchaguzi unaofanyika leo Jumanne. Habari kamili. Buhigwe. Kamati ya usalama ya wilaya Buhigwe mkoani Kigoma imesema imejipanga kuimarisha ulinzi na usalama wilayani humo katika kipindi chote cha uchaguzi wa serikali za mitaa ili zoezi hilo lifanyike kwa amani. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina wakati akizungumza na Radio Kwizera kuhusu zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kanali Ngayalina amewahakikishia wananchi usalama katika maeneo ya kupiga kura huku akitoa hofu kwa zoezi hilo litafanyika kwa haki na amani.
Tuna uhakika hapatakuwa na shida yoyote, lakini vile vile kamati ya usalama ya wilaya itagawanyika kuwa karibu na kata zote za wilaya Buhigwe, ili kama kuna tukio lolote la uvunjifu wa amani au mtu anayejaribu kuingilia haki ya wananchi ya kupiga kura isitekelezeke, basi aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Tutakuwa tunapeana maelekezo kulingana na hali inavyojitokeza kwa siku nzima.
DC Ngayalina amewasisitiza wagombea na wafuasi wa vyama vya siasa wilayani Buhigwe kufanya kampeni za staha wakati utakapowadia kwa kuepuka kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani. Muleba. Kaya 73 zimeathirika na upepo mkali katika kijiji cha Kimbungu A, kata ya Katoke, wilayani Muleba mkoani Kagera. Upepo huo mkali pia umezua nyumba 11 na kusababisha baadhi yao kushindwa kupata mahali pa kuishi. Diwani wa kata Katoke Eliud Mkwenda amesema upepo huo ulivuma jana majira ya mchana na kuharibu mazao yao ikiwemo migomba, kahawa, mahindi na mihogo.
Maeneo ya mwambao wa ziwa, eneo lile linaitwa Mkayojwe, kumetokea madhara makubwa ya upepo ambapo wamepoteza mazao yao, migomba, miogo, mahindi yote yamechukuliwa na upepo. Kwa hiyo wanajamii wa eneo lile tayari wameanza kuchagua maeneo ya watu ambapo wenye uwezo ambao hawawezi kabisa kujimudu na hawana maeneo ya kujihifadhi. Leo nyumba mbili zimejengwa kwa nguvu za wananchi ili kusaidia watu waweze kupata maeneo ya kujihifadhi.
Nao baadhi ya wananchi waliopata maafa hayo, Hamza Elias na Grace Sostenes, wameiomba serikali kupatiwa msaada ikiwemo chakula, kwani mali zao zimeharibika na wanaishi kwa kusaidiwa na majirani.
Mimi nilikuwa nje, kwa kweli niliona upepo ukavuma mpaka tunaona miti na kata, yani kwa kweli kwa hali ya hatari, mpaka tukashangaa watu walioko ziwani itakuwaje. Lakini haikuchukua kama dakika 3 hivi, kama itakuwa nyingi ni dakika 3, lakini mimi nahisi kama dakika 2 hivi na sekunde. Lakini baada ya hapo nyumba zinaezuriwa, watu wanakimbia kutoka nje na nje hapakariki, yani ukienda shambani hakuna mgomba hata mmoja uliosimama.
Niliona kimbunga kapeleka nyumba yangu, zilikuwa saa 6:08. Kapeleka nyumba yangu ikaharibika, migomba ikakatakatwa. Tuangalie tupe msaada.
Dodoma. Serikali imeshauriwa kuchukua hatua za haraka kuhakikisha upatikanaji wa mtandao wa internet wenye nguvu wa kutosha hapa nchini. Akitoa pendekezo hilo bungeni, mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga amesema kuwa mtandao wa internet ndio msingi wa maendeleo ya sasa. Ameongeza kuwa ni muhimu kwa serikali kuimarisha upatikanaji wa internet nchini, hasa wakati ambapo 90% ya vijana wa Kitanzania wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii na wanategemea intaneti kwa shughuli zao.
Hatuwezi kujadiliana kwenye taifa hili Mipango mingi ya ukusanyaji wa kodi, mipango mingi ya kuhakikisha kwamba taasisi za elimu zinakuwa, lakini mipango mingi kuhakikisha kwamba mifumo ya serikali inasomana, kama tutakuwa hatuna uhakika wa access ya internet kwenye taifa letu. Access ya internet kwenye taifa letu ndiyo msingi wa maendeleo ya sasa, kwa sababu asilimia inazungumzwa hapa zaidi ya watu milioni 36 kwenye taifa letu wana access ya internet, lakini milioni 12 tu wanatumia 2G, sio 3G wala sio 4G wala sio 5G, kwa maana kwamba internet yenye spidi kubwa zaidi.
Aidha, kamati ya mipango imependekeza kuimarisha miradi ya ujenzi wa minara na kuongeza matumizi ya teknolojia ya akili bandia katika taasisi za serikali. Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limewakamata watu 47 kwa kipindi cha mwezi Oktoba 2024 kwa tuhuma mbalimbali za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema Oktoba 29 mwaka 2024 walikamatwa watuhumiwa 15 kwa tuhuma za wizi wa kontena lililokuwa na vifaa vya kuchimbia madini mali ya kampuni ya Mkuti Limited. Amesema kuwa vifaa hivyo vilikuwa vinasafirishwa kutoka Dar es Salaam kwenda wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Amevitaja vifaa hivyo kuwa ni injini mashine 7, diga mashine 15, vibuyu vya kompresa 90 na autometa mashine 2. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi lao ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya ulinzi shirikishi ili kuziba mianya ambayo wahalifu wanaweza kutumia kutenda uhalifu. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Fizi. Mkuu wa sekta ya Mtambala tarafa ya Fizi mashariki mwa DRC Bwana Esombo Jules amepongeza raia wa tarafa hiyo kujitolea kulipa kodi na ushuru wa serikali ili kutekeleza baadhi ya miradi ya maendeleo. Ameyasema hayo jana wakati wa mkutano na waandishi wa habari akitoa ripoti ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya sekta ya Mtambala. Ametaja kuwa wananchi wamechangia kwa kiasi kikubwa kupitia malipo ya ushuru na kodi, mapato yaliyosaidia kufanyika kwa ukarabati wa baadhi ya madaraja madogo yaliyokuwa yameharibika na barabara za kuelekea mashambani.
Imetubidi kutumika sana tupate hiki na kile, maanake uchumi ni tatizo moja kubwa kubwa sana ambao unatuzuru zaidi. Tunategemea pesa za wakulima, wavuvi na watembeaji tu. Mshikamano ambao tuko nao ni mzuri sana, nafikiri tutaendelea vizuri kwa kuweza fanikisha miradi ambayo tunapanga kwa awamu ya bajeti ya mwaka ujao, itatusaidia zaidi sana.
Aidha, Bwana Esombo Jules amewataka wananchi kujitoa kwa shughuli za kilimo hasa msimu huu wa mvua ili kukabiliana na njaa na kusaidia kukuza mapato ya sekta ya Mtambala. New York. Wamarekani wanajiandaa kupiga kura katika uchaguzi wa rais unaofanyika leo Jumanne, Novemba 5 mwaka huu. Katika mwaka huu wa uchaguzi wa rais, rais na makamu wa rais watachaguliwa ili kuongoza dola hiyo yenye nguvu zaidi duniani katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Makamu wa rais wa sasa Kamala Harris kutoka chama cha Democratic anachuana na rais wa zamani Donald Trump wa Republican kuwania funguo za ikulu ya White House baada ya karibu mwaka mmoja wa kampeni. Hadi kufikia leo siku ya kupiga kura, watu milioni 81.3 tayari wameshapiga kura, ambapo idadi ya wapiga kura milioni 44.4 wamepiga kura vituoni na milioni 36.9 wamepiga kwa njia ya posta. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Serikali imeshauriwa kuchukua hatua za haraka kuhakikisha upatikanaji wa mtandao wa internet wenye nguvu na wa kutosha hapa nchini. Kaya 73 zimeathirika na upepo mkali katika kijiji cha Kimbungu A kata ya Katoke wilayani Muleba mkoani Kagera. Na Wamarekani wamejiandaa kumchagua rais mpya katika uchaguzi unaofanyika leo Jumanne. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri Utaletewa makala Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.